Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Leo ndo ilikuwa ile siku ya kusikilizwa kwa maombi ya dhamana ya Soudy Brown, MX Carter pamoja na Shaffih Dauda ambao walikuwa wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa kosa la kumiliki channel ya maudhui ya mitandao ya kijamii bila kuisajili, ambapo watuhumiwa wao waliweza kupewa dhamana, lakini Soudy Brown bado anashikiliwa na jeshi la polisi, na hii ni kwa sababu yeye alikuwa akituhumiwa kwa makosa mawili. Moja la kumiliki channel ya YouTube ambayo ni ya Shilawadu ambayo ilikuwa haijasajiliwa, lakini mbili, ile kesi ya yeye na Maua Sama pamoja na meneja wa Maua Sama ya kuposti video ikionyesha watu wanakanyaga pesa za Kitanzania. Sasa ikiwa haya yote yanaendelea kutokea, Kwisa Mzemkavu ambaye ni mfanyakazi mwenzake na Soudy Brown kwenye kipindi cha Shilawadu ameshusha tena ujumbe mwingine baada ya haya yote kutokea, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti video ikionyesha matukio mbalimbali ambayo aliwahi kuyafanya na Soudy Brown, huku nyimbo inayosikilizwa hapo ni ya Martha Mwaipaja ya Usikate Tamaa na kusindikiza na bonge moja la caption linalosomeka: Mungu atakujalia utatoka mbea mwenzangu, pambana hivyo hivyo wewe Maua Sama na Fadhili. Akaweka kwenye mabano meneja wa Maua Sama. Wote ninawasihi msikate tamaa. Ukiangalia hili jambo with a positive eye, naona kama litawafanya muwe stronger na brand zenu kukua zaidi, kwa sababu hata asiyewajua sasa hivi anawajua. Isitoshe, sio kosa la aibu kwamba mmechafuka. No, so msikate tamaa, bado heshima yenu iko pale pale. Soudy Brown bado anashikiliwa na polisi kwa kosa lingine akiwa pamoja na Maua Sama na meneja wake. Kesi ya kwanza imeisha, bado hii ya pili. Kwa hiyo Soudy Brown pamoja na Maua Sama na meneja wake Maua Sama bado wako rumande, na hii hapa ni kwa sababu Soudy Brown anakosa lingine akiwa yeye Maua Sama pamoja na meneja wa Maua Sama la kupost video ikionyesha watu wanachezea pesa za Kitanzania kwa kuzikanyaga na kuzirusha. Tutaendelea kukupa update zote zinazotokea kila kona ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo hakikisha una subscribe YouTube channel yetu @SamMisago. Tembelea fanpage zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.